Kocha mkuu wa AS FAR Rabat ya kule nchini Morocco, Nabi, ameitaka klabu hiyo kuhakikisha kwamba inainasa saini ya mlinzi wa wekundu wa Msimbazi Simba Enoch Inonga na mlinzi wa timu ya DRC Congo Enoch Inonga. Nabi ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans amehitaji saini hiyo ya Enoch Inonga ili kuhakikisha anaimarisha kikosi chake katika michuano mbalimbali msimu huu. Dirisha dogo la usajili wa kule nchini Morocco lilifunguliwa Januari 3 na linatarajiwa kwenda kufungwa Januari 31. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa Nabi amependekeza jina la beki huyo ambaye yupo katika michuano ya kombe la mataifa yani AFCON inayoendelea kule nchini Ivory Coast akitumikia timu yake ya DRC Congo. Inonga ambaye amebakisha mwaka mmoja ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na inaripotiwa kuwa ana thamani ya shilingi bilioni 1.2. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kutoka FAR Rabat zinaeleza kuwa Nabi raia wa Tunisia ameuambia uongozi huo kuwa anahitaji saini ya Inonga ili kuimarisha kikosi chake. Hata hivyo, meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema hawawezi kuongea chochote kwa hivi sasa, maana hakuna ofa yoyote iliyofika mezani kuhusu Enoch Inonga. Ameongeza kwa kusema nyota huyo mkataba wake utamalizika mwakani, ikitokea kama ofa imefika mezani kwao basi ni swala la kimaamuzi ambalo litafanywa na mwalimu Benchika pamoja na benchi lake la ufundi na mchezaji kwa ujumla. Hiyo ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi amesema wapo tayari kumuuza kinara wa mabao wa timu hiyo Stephane Aziz Ki endapo kuna timu yoyote inayomhitaji. Kinara huyo wa mabao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara anaendelea kuonyesha kiwango bora kwenye michuano ya fainali ya mataifa AFCON 2023 zinazoendelea kule nchini Ivory Coast akiwa na timu yake ya taifa ya Burkina Faso hadi kwa hivi sasa na kuvutiwa na timu nyingi za Ulaya pamoja na Afrika. Akizungumza mjini Dodoma ambako klabu hiyo ilikuwa na kikao chake cha kwanza cha kikatiba, rais huyo ameweka wazi kwa kusema kwamba mchezaji endapo atahitajika na timu yoyote kwa sababu ya kimpira ni biashara. Nikinukuu kile ambacho amekisema, hatuwezi kumzuia mchezaji kuondoka kama kuna timu yoyote inamhitaji. Huduma ya mchezaji inahitajika katika klabu yoyote, hivyo ni wao waje mezani. Unajua mpira ni biashara. Ukimuuza mchezaji utapata pesa na utakwenda sokoni kununua mchezaji mwingine, alisema Engineer Hersi. Rais huyo amesema kumng'ang'ania mchezaji kuna madhara mengi ikiwemo migogoro na hujuma, na Young Africans ni klabu inayotoa fursa kwa vijana na ndio maana waliamua kumuuza Fiston Kalala Mayele katika kiwango cha hali ya juu. Nasema mbali na Mayele hata wao waliuziwa Aziz Ki mara baada ya kuvutiwa na kiwango chake. Hivyo kama klabu itaingia sokoni endapo tu Aziz Ki ataondoka katika klabu hiyo, maana mpira ni biashara. Inaelezwa baadhi ya mawakala waliopo Ivory Coast wamekuwa wakimsumbua Aziz Ki wakitaka kumtafutia timu Ulaya kutokana na kiwango chake kuwa bora sana, Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Asante.